Jambo la pili ambalo ni jukumu letu la kulifanya Jukwaa la Walimu Wazalendo ni kufanya makongamano ya uzalendo na uraia kwenye jamii inayotuzunguka. Na makongamano haya huwa tunaanza kuyafanya kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kata, kwenda ngazi ya wilaya, kwenda ngazi ya mkoa na taifa. Na lengo ni kutoa elimu ya uzalendo na uraia kwa jamii inayotuzunguka. Lakini jukumu la tatu ni kujitolea kwa vitendo, kwa hali na mali, kufanya shughuli za ujenzi wa taifa letu. Lengo ni kutoa ujumbe kwa jamii kwamba wananchi kwa umoja wetu na mshikamano wetu tuna uwezo wa kutatua baadhi ya changamoto zetu wenyewe bila kusubiri serikali ifanye. Kwa hivyo tunaweza tukaanza kuzifanyia kazi kisha serikali ikaja kutuunga mkono. Na katika hili nitoe mifano kadhaa. Yapo mambo mengi ambayo jukwaa hili limefanya. Na hapa tuko jiji la Ilala. Na nitoe mfano hapa hapa Ilala. Wanajukwaa la Walimu Wazalendo wilaya ya Ilala, jiji la Ilala, waliweza kutoa misaada ya magodoro ya hospitali yenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 5. Na hizi fedha ni kutokana na michango yao wao wenyewe wazalendo wa Ilala, na walifanya hivi kwa maslahi mapana ya ujenzi wa nchi yao kwa kuiunga mkono serikali. Kwa hivyo hii mifano ipo mingi. Imefanyika Kilimanjaro wilaya ya Mwanga kwa kuweza kutoa mifuko ya simenti yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi cha Usangi. Hiyo imefanyika Kilimanjaro. Ipo mifano mingi ambayo tunaweza tukaisema hapa, lakini lengo hii ni kwa ajili ya kuleta hamasa kwa jamii kwamba tunao uwezo wa kutatua changamoto zetu wenyewe bila kusubiri serikali ifanye, lakini pale tutakapokuwa tumeanza na kushindwa, basi serikali ndipo inapokuja kutuunga mkono. Lakini jambo la tatu, jambo la nne ni kuilinda nchi yetu sisi kama wazalendo. Jukumu namba moja la mzalendo ni taifa kwanza kabla ya mambo mengine. Kwa jukumu letu ni kuilinda nchi yetu, kumlinda rais wetu pamoja na serikali yake anayoiongoza, na kuyasema yale yote yanayofanywa na serikali kwa taifa letu na wananchi wake. Lengo la kuyasemea haya ni kuwafahamisha wananchi ili wafahamu nini serikali yao inafanya na kuwaepusha dhidi ya upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu kwa maslahi yao binafsi. Hili ni jukumu la kwetu, lakini ni jukumu la kila mzalendo wa nchi hii kuto kukaa kimya kuyasema yale ambayo serikali inayafanya kwa wananchi, kwa sababu tayari imeshazuka kasumba ya baadhi ya watu wachache kuweza kupotosha wananchi kwa maslahi yao binafsi. Sasa tukiacha uongo uweze kuzungumzwa, unaweza ukageuka kuwa kweli, na watu wakishaamini uongo kuwa kweli, inaweza katengeneza taharuki kubwa na ikatengeneza uasi kwa nchi yetu, watu kuto kuiunga serikali yao, na ikaja kutokea machafuko. Kwa lengo letu hasa na jukumu la kila Mtanzania ni kuyasema yale ambayo serikali inayafanya. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani tarehe 19 Machi 2021 mara baada ya kuondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Ndugu wanahabari, naomba nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mafanikio makubwa ya utendaji kazi yanayoonekana katika sekta mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais amedhihirisha kuwa yeye ni kiongozi bora, kiongozi mzalendo, mwadilifu, msikivu, mbobezi, mchapakazi na kubwa zaidi ni mcha Mungu, mwenye maono makubwa na nia ya kuleta ustawi wa maendeleo kwa taifa na Watanzania. Tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amzidishie afya njema, ampe hikma, ampe umri mrefu, maisha marefu yenye kheri na yeye, na amjalie mwisho mwema. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema hapo awali kwamba yapo mafanikio makubwa ya kiutendaji yanayoonekana katika sekta mbalimbali nchini. Sasa tukisema tuyaseme na tuyaeleze mafanikio haya kwenye kila sekta, hatutaweza kumaliza siku ya leo, na tunaweza tukachukua zaidi ya wiki kama sio wiki mbili kuweza kuzungumza kwa kina na kuweza kuyamaliza. Hivyo basi, kwa leo tunaomba tutumie fursa hii Kuwaeleza Watanzania kwa ufupi sana, tena sehemu ndogo sana ya mafanikio ambayo yamepatikana katika sekta ya elimu, sekta ya utumishi na sekta ya utalii. Tutayasema kwa ufupi sana kwa sababu yapo mengi ambayo amekushayafanya. Na haya yote yanaonyesha ni kiasi gani mama yetu huyu hapumziki kwa ajili ya ustawi wa Tanzania na maendeleo ya Watanzania. Ndugu wanahabari, kwanza tunapenda kumshukuru na kumpongeza kwa kuridhia ongezeko la mshahara la asilimia 23.3 kwa watumishi wa umma. Hili jambo sio la kubezwa. Ongezeko hili litakwenda kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu na uchumi wa mtu mmoja mmoja, hasa kwa sababu utakwenda kuongeza mzunguko wa fedha. Jambo hili kubwa linapaswa apongezwe, hasa ikizingatia kwamba katika kipindi ambacho anaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado kulikuwa na janga la korona, janga ambalo lilitikisa na kuathiri uchumi wa dunia, na Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi zilizoathirika kiuchumi kutokana na janga la korona. Lakini kubwa zaidi, ndani ya mwaka huu huu mmoja tangu aingie kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekutana na kigingi kingine cha taifa letu kukutana na changamoto ya kiuchumi pamoja na dunia nzima, hasa iliyoathiriwa kutokana na vita inayoendelea sasa kati ya Urusi na Ukraine. Lakini licha ya changamoto zote hizi za kiuchumi, lakini bado mama yetu huyu ameweza kuuhami uchumi wa nchi yetu, lakini pia ameweza kuongeza kiwango kikubwa cha mishahara. Hakika anastahili pongezi, anastahili kutiwa moyo na kuungwa mkono. Ndugu wanahabari, kando ya Mheshimiwa Rais kupandisha mshahara, lakini pia ameweza kupandisha vyeo na madaraja kwa watumishi wa umma zaidi ya watumishi 190,000, zaidi ya 190,000, na ambapo ametumia zaidi ya shilingi bilioni 39-40 kwa ajili ya kulipa vyeo hivi alivyovipandisha na madaraja kwa watumishi wa umma. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ameweza kulipa madeni ya mishahara ya watumishi wa umma zaidi ya watumishi 65,000, ambapo ametumia zaidi ya shilingi bilioni 91 katika kulipa tu madeni ya mishahara ya watumishi wa umma. Licha ya madeni ya achana na madeni ya ulipaji wa mishahara, lakini mama yetu huyu ameweza kutoa ajira mpya katika sekta mbalimbali katika kipindi cha mwaka mmoja tu. Na tukizungumza kwa walimu waliopata ajira ndani ya kipindi cha uongozi wake ni zaidi ya walimu 25,000 wameweza kuajiriwa katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kando ya hayo aliyofanya, aliweza pia kupunguza kodi kwa watumishi wa umma kutoka asilimia 9 hadi kwenda asilimia 8. Ndugu wanahabari, hayo niliyoyasema ni machache sana kati ya mafanikio mengi aliyoyafanya kwenye sekta ya utumishi. Tukianza kuitazama sekta ya elimu, huku nako amekuja kuweka rekodi mpya. Na ninyi ni walimu, mtakubaliana na mimi kwamba tangu tupate uhuru ndio mara ya kwanza wanafunzi wetu wanaingia kwa awamu moja kwenye mwaka mmoja wa masomo, ambapo amejenga madarasa zaidi ya 15,000. Hii ni rekodi ambayo inapaswa isemwe na inapaswa ifahamike hivyo, na tuweke kumbukumbu kwenye historia ya nchi yetu. Lakini hii imesaidia sana wanafunzi wote kuingia kwa awamu moja. Wote wanaingia kwa awamu moja. Na amewaokoa baadhi ya wanafunzi ambao walitakiwa wasubiri chaguo la pili ili kuweza kwenda kuanza kidato cha kwanza. Na kuna baadhi ya wanafunzi ambao waliokuwa wanasubiri chaguo la pili, wengine walikuwa wakikata tamaa wala hawakuwa wakijiunga kuendelea na masomo. Kwa kuna wengine walikuwa wameenda kuolewa huko kwenye watu wa vijijini, kuna wengine walikuwa wamepata ajira hizi mbalimbali za kwenda kufanya kazi kwenye baadhi ya sehemu.
Sasa inapotokea unaambiwa unatakiwa kurudi shule, umechaguliwa kwenye chaguo la pili, wengi walikuwa hawarudi shule, lakini kwa kujenga madarasa haya na kuweza kuingiza wanafunzi wote kwa awamu moja, amekuja kuokoa kwenye kundi hili la watu waliokuwa hawawezi kuendelea na masomo wakati wa kusubiri second selections au awamu ya pili. Lakini pia ametusaidia sisi walimu kuweza kufundisha kwa kukamilisha mitaala kwa wakati. Nafikiri mtakubaliana kwamba unaweza ukaanza ukafika mwezi wa tatu, wanatakiwa waingie wanafunzi wengine wa kidato cha kwanza ambao wanatakiwa waanze kama walioanza wenzao mwezi wa kwanza. Kwa kuna kurudi nyuma, kuna kwenda mbele. Sasa jambo hili limeweza kusaidia pande zote, kwa walimu katika utendaji kazi wao na kwa wanafunzi pia kwa ajili ya kuweza kuendelea na masomo yao. Lakini tunatoa wito kwa Watanzania, tunatoa wito tumuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan, tumtie moyo na tumpongeze kwa sababu yote haya anayoyafanya hayafanyi kwa maslahi yake binafsi, anayafanya kwa maslahi ya Tanzania na maslahi ya Watanzania. Na katika eneo hili sisi jukwaa tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika mikoa yote na wilaya zote nchi nzima kuweza kuyasemea mazuri ambayo Rais Samia anayafanya. Nitoe mfano mdogo tu. Ninyi walimu huwa mmezoea kufundishwa kwa mifano. Mathalan, wewe ni baba ndani ya familia au mama, una jukumu la kuhakikisha familia yako inapata mahitaji ya msingi. Kama ni mtoto, sasa hivi tunasoma elimu bila malipo, basi aweze kupata nauli ya kwenda shule, akiumwa aweze kutibiwa. Kama ni mama anatakiwa umhudumie katika mazingira ambayo yeye mama ataridhika. Unatakiwa uhakikishe ndani ya nyumba amani inapatikana, kila mahitaji ya familia yanapatikana kwa wakati. Mathalan, wewe ni baba unatimiza hayo majukumu yako, alafu unarudi nyumbani unakutana na mama na watoto wametoka nje, wanashirikiana na majirani kukusema vibaya wewe baba. Wewe baba utajisikiaje? Katika hali ya kawaida unaweza ukasema kama huyu mke wangu hajachanganyikiwa, basi huyu sasa hivi ameshanichoka. Na matokeo yake unaweza ukamwacha ili utafute mtu mwingine wa kuweza kukuunga mkono na kuweza kukupongeza katika yale ambayo majukumu yako unayoyatimiza kwake. Tunapewa zawadi sisi, anayekupa unamshukuru, asante. Vipi wewe ambaye unayemtukana rais, unayemdhihaki rais, ambaye anatakiwa kuhakikisha mtoto wako anakwenda shule na anasoma bila kulipa ada, anayetakiwa kuhakikisha unatibiwa kwenye mazingira bora, anayetakiwa kuhakikisha unalala kwenye mazingira ya ulinzi na usalama, anayetakiwa kuhakikisha anakupandisha mshahara kwa watumishi wa umma, anayetakiwa kuhakikisha unapata maslahi yako mtumishi wa umma, anayetakiwa kuhakikisha mtoto wako anatibiwa au mwenye mama mjamzito anatibiwa kwenye mazingira ambayo ni salama kabisa, anayetakiwa kuhakikisha wananchi wa vijijini wanapata maji safi na salama, huyu anastahili kutukanwa? Mnadhani yeye haumii kama binadamu? Nimetoa mfano wa baba katika familia au mama ndani ya familia ili tuone ugumu na uchungu ambao mama anaupata licha ya kukaa kimya. Sasa sisi ni wajibu wetu ndugu zangu, tumpongeze huyu mama katika kipindi cha muda mfupi cha uongozi wake. Juzi tarehe 19 ametimiza mwaka mmoja na miezi miwili madarakani. Anapaswa asemewe, anapaswa aungwe mkono na anapaswa alindwe kwa gharama yoyote ile. Tusiwe watu wa kwanza kuanza kumtukana na kumdhihaki wakati anayoyafanya ni kwa maslahi yetu sisi wa Tanzania. Jukwaa la Walimu Wazalendo tumeona ni vyema tuyaseme haya ili kumtendea haki Mheshimiwa Rais, lakini pia ili kumtia moyo na kumshukuru kwa kazi kubwa na ngumu ya kizalendo anayoifanya kwa nchi yetu na kwa maslahi ya nchi yetu. Tumeona tumsemee ili kuwafahamisha wananchi nini serikali yao inafanya, lakini pia tumeona tuseme ili kuweka kumbukumbu sawa ya rekodi ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa yote haya tumeona tuyaseme ili iwe ni kumbukumbu katika uongozi wake kwamba kuna historia iliwahi kuandikwa kwenye awamu yake aliyokuwa akiongoza. Lakini sambamba na hilo, Jukwaa la Walimu Wazalendo Tanzania tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa. Alikubali kuacha majukumu yake ya urais kwa zaidi ya siku 5 na kwenda kutangaza utalii wa Tanzania kwa kufanya filamu ya Royal Tour. Tunafahamu sisi amefanya hivyo kwa sababu ya uzalendo kwa nchi yake, maono na matamanio makubwa ya kuona Tanzania inapiga hatua kubwa zaidi ya kiuchumi. Kupitia filamu hii ya Royal Tour, Tanzania itaweza kutangaza fursa za utalii, itaweza kuvutia watalii wengi zaidi kutembelea Tanzania, na itaweza kuvutia wawekezaji, na zaidi itakuza uchumi wa nchi yetu na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ndugu wanahabari, sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo Tanzania tumejipanga na tumejiandaa kuitangaza Royal Tour kwa kufanya yafuatayo. Na haya nitakayoyasema, nitaomba ninyi viongozi mlioko hapa pamoja na walioko mikoa yote nchi nzima waweze kuanza utekelezaji wa haraka. Jambo la kwanza, tunafahamu filamu hii imezinduliwa kimataifa, imezinduliwa Arusha, imezinduliwa Zanzibar, imezinduliwa Dar es Salaam kitaifa, na juzi imekwenda kuzinduliwa katika jiji la Dodoma. Yapo makundi ambayo yako kwenye mitandao ya kijamii na yapo makundi ambayo hayapo kwenye mitandao ya kijamii, ambao moja ya kundi ambalo halipo kwenye mitandao ya kijamii ndio sisi ambao tunashindana nalo kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hapa nazungumzia wanafunzi, kundi la kwanza. Lakini kundi la pili, kuna wale wananchi wa hali ya chini ambao wao kwenye mitandao ya kijamii sio watu wa kufuatilia mara kwa mara. Sasa sisi kando ya kuweza kutangaza vivutio vya utalii, kwenda kutembelea kwenye vivutio vya utalii, sisi tumekusudia kutengeneza mabalozi wa Royal Tour Film. Jambo la kwanza, kupitia club za uzalendo ambazo tumeshazianzisha tayari, zipo mashuleni mwetu kuanzia ngazi ya msingi na sekondari. Tutawaandaa wanafunzi kuwa mabalozi wazuri wa filamu hii kwa kuwaeleza maana ya hii filamu ya Royal Tour na umuhimu wake kwa nchi yetu, faida yake kwa mtu mmoja mmoja na hasara zake endapo tusipoiunga mkono serikali kwa kuitangaza hii filamu ya Royal Tour. Sasa kupitia club za uzalendo tutakwenda kuambia haya, na tunaamini kupitia elimu hii ambayo tutakaoizalisha, tutakaoweza kuipandikiza kwa watoto wetu, tutaweza kuwaandaa mabalozi wazuri watakaoweza kueneza elimu hii kwenye maeneo wanayoishi. Lakini pia tutaweza kuwaandaa watu watakaokuwa wazalendo wa nchi yao na kuwa tayari kulinda rasilimali za nchi yao kwa maslahi ya taifa, hasa baada ya kupata elimu hii. Na sisi ndio ambao tulioko kwenye karakana ya kutengeneza kizazi cha kesho. Walimu, sisi ndio tunaamua kesho kizazi chetu kiwe cha namna gani, kwa kuwafundisha, aidha kuwapotosha au kuwaambia ukweli. Sisi ndio tunaweza kuamua hatma ya taifa hili kwa miaka 10, 20 ijayo lije kuwa taifa la wendawazimu au taifa la wazalendo. Sasa wanafunzi wanapaswa wapate hii elimu ili waweze wao wenyewe kwanza waweze kufahamu, lakini pili waweze baada ya kufahamu kwenda kuitangaza kwenye jamii yao, kwenda kuizungumza. Lakini baada ya hapa sasa ndio tutaweza kutengeneza utaratibu wa kuweza kuwachukua na kuwapeleka kwenye hivyo vivutio vya utalii ili waweze kwenda kuviona na kuweza kujifunza. Lengo la kuendesha hili kongamano ni kuisemea, kuitangaza na kutoa elimu kwa jamii ambayo inapaswa kujua maana ya Royal Tour na umuhimu wake kwa taifa. Na nilisema hapa kuna lile kundi ambalo halipo kwenye mitandao ya kijamii, tunaishi nalo. Sasa ni muhimu sana hili kundi ili kuweza kuwanusuru na upotoshaji ambao unaanza kufanywa na baadhi ya watu wasiokuwa na nia njema kwa nchi yetu.
Ni vyema zaidi tukashuka chini ili kuweza kuwaambia nini hii Royal Tour ina umuhimu gani kwa nchi yetu, ina umuhimu gani kwa Mtanzania mmoja mmoja, na ni kwa nini Rais Samia ameweza kuacha shughuli zake na kuweza kuifanya hii filamu ya Royal Tour. Tuepushe na upotoshaji ambao unafanywa kwenye jamii. Sasa lengo la kuweza kutengeneza haya makongamano pia ni kuweza kuwatengeneza ile jamii ya chini na kuandaa kuwa mabalozi wenye ufahamu mzuri juu ya hii filamu ya Royal Tour, na baada ya kuweza kuwaandaa na kuweza kuifahamu waweze sasa kuisemea na kuitangaza kwenye jamii inayowazunguka. Lakini pia kama nilivyosema, ni vyema zaidi tukafanya haya makongamano kuanzia kwenye ngazi ya chini ili kuweza kuwaepusha hawa wananchi wa chini kabisa dhidi ya upotoshaji unaofanywa na wasioitakia mema nchi yetu kwa maslahi yao binafsi. Ndugu wanahabari, napenda kutoa wito kwa Watanzania. Nitoe wito kwa Watanzania tujitokeze kwa wingi kwenye zoezi la sensa wakati wa kuhesabiwa. Tujitokeze kwa wingi. Zoezi litakapoanza tujitokeze kwa wingi. Kwa sababu moja faida kubwa ya sensa ni kwamba takwimu zake ndio zinatumika kuainisha mahitaji ya wananchi. Takwimu za sensa ili kuweza kurahisisha shughuli za maendeleo ni lazima ipatikane takwimu, na baada ya takwimu kupatikana ndio inakwenda kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, yakiwamo makundi maalum, kwa mfano ya walemavu, makundi ya wanawake, makundi ya watoto, makundi ya vijana na makundi ya wazee. Hivyo takwimu hizi hurahisisha kuandaa sera na mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo. Lakini mwisho, ndugu wanahabari, napenda kuwahusia Watanzania, kama taifa tulipotoka ni mbali sana na tunapoelekea pia ni mbali. Hivyo ni jukumu letu kama Watanzania kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani ili tuweze kuendelea na shughuli za maendeleo ya kujenga uchumi wa nchi yetu na kujenga ustawi wa Watanzania. Safari ya maendeleo ni ndefu sana, inayohitaji amani, umoja, mshikamano, ushirikiano. Hivyo ni jukumu letu kulinda amani ya nchi yetu.